Kwa nini wewe hukubali kubadilika? Kwa nini huonyeki kutokana na hao ambao waliotangulia? Tafakari na zingatia.
Nitakachosikia mimi ndo nitakifanya.
Haitoshi tunakuja hapa tunalia sana, tunasikitika sana, lakini hatubadiliki.
Kama umeanza leo kushoot.
Ukirudi zina yako hiachi, ulevi wako huachi, anasa zako huachi, matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu huachi. Sasa kuna faida gani ya kutobadilika mwanadamu wewe? Yaani kifo hakikubadilishi. Unazika wenzako kila siku, lakini ukumbuki kwamba iko siku na wewe utakuwa kama huyo. Umejiandaa kwa lipi? Huna ibada, huna ibada mbele ya Mola wako. Utachokusaidia kaburini ni kitu gani? Nakwambia ndugu zangu hapa,
Chai hiyo inatosha hiyo.
na hakuna kitu kikubwa kama husnul khuluq, tabia, maadili.
Zipo zile zenye mfuniko kule.
Maadili ndio kitu kikubwa sana, kwa sababu ad-dinu khuluqun kama alivyosema Ibn Qayyim.
Kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Dini ni maadili, tabia nzuri, kuishi na watu vizuri.
Zipo hizi.
Maandalizi ya mapishi yanaendelea kwa Jack Mwoka yuko hapa, lakini Esha Buheti yuko hapa, Shamsa Ford
Maana yake nini? Dini si kuswali tu, si kufunga, si kutoa zaka, si kwenda haji, lakini dini ni tabia njema, kwa sababu mwingine anaweza kuwa anasali, anafunga, anakwenda hija, anatoa zaka, lakini hana tabia njema.
na huku ni ushirikiano wa wasanii kwa maana ya kuonyeshana upendo moja kwa moja kwa vitendo kushiriki kwenye masuala kama haya ya muzika inakuwa ni vizuri zaidi ukashiriki mpaka kazi tofauti tofauti.
Hiyo siku ya Kiyama atakuwa ni muflis, atafilisika.
Labda tujaribu kuongea na mmoja ambaye yuko busy, lakini tupate kidogo neno lake.
Atafilisika kibadani. Kama ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba zake, atadruna man al-muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika?
Kwanza pole siku ya kuona sasa na kutoa kama kufanya kazi Kwani kuna watu hajapata chai?
Wakasema, ya Rasul, man la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana fedha wala hana thamani za mali wala hana fedha,
Kazi
Kwa sije ndoo eh?
yule ndiye aliyefilisika. Mtume akawatoa katika mtazamo huo, akawaambia, innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin, aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa amesali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija.
Ndo na ndoo ngapi? Ndoo ngapi?
Lakini atakujaje? Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa alimtukana huyu, waqadhafa hadha, akamsingizia machafu ya zina huyu, wadaraba hadha, akampiga huyu, wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya yule, akavunja heshima ya yule. Siku ya Kiyama wataletwa wale wote ambao aliyowakosea.